Huyo wa mkoa ametoa agizo hilo mara baada ya kupewa taarifa juu ya ujenzi wa kituo hicho cha malori katika manispaa ya Bukoba na kuiagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi juu ya mradi huo.
Kituo cha kuegesha malori bora kina miundombinu ifuatayo: choo chenye matundu manne, bafu mbili na sehemu ya haja ndogo kwa jinsia zote, uzio wenye milango miwili, mmoja wa kuingilia na mwingine wa kutoka, jengo la mlinzi na mtoza ushuru. Ujenzi wa eneo la kuegesha malori lina uwezo wa kuegesha malori 30 kwa wakati mmoja. Taa 20 za wati 150 na zote zinafanya kazi. Ujenzi wa miundombinu ya maji kutoka BUWASA umekamilika. Pia lipo tenki la kuhifadhi maji lenye uwezo wa lita 2000 litakalotumika endapo maji ya BUWASA yamekatika. Miundombinu ya umeme wa TANESCO imeshajengwa na umeme umewaka.
Ukipita usiku hapa, taa hizi ni kama kibatari kisicho na taa au kisicho na mafuta. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba nitaweka jiwe la msingi, kwa sababu jiwe la msingi si jiwe la kufungua, ni jiwe tu la msingi kuonyesha bado kuna kazi itaendelea. Nitoe maelekezo kwamba taa hizi inapaswa zibadilishwe, na kama mkandarasi aliye supply anaona kuna ugumu wa kubadilisha, maelekezo yangu ya pili, TAKUKURU ifanye kazi ya kukagua mradi huu kwa ujumla ili kuweza kuangalia taa ambazo zilikubaliwa kuwekwa zimewekwaje na kadhalika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni agizo langu pia kwa upande wa TAKUKURU wanipe taarifa nzuri, ili kama alituibia mkandarasi basi aweze kuwajibishwa vizuri.
Mradi huo ambao umejengwa katika kata ya Ijuganyondo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ulianza kujengwa Agosti 5 mwaka jana na ulikamilika Desemba mosi mwaka jana. Benson Eustace, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.